Habari za wakati huu mtazamaji, ni kutoka viwanja hivi vya maonyesho ya Mwalimu Nyerere vikijulikana kama viwanja vya PTA ama Sabasaba jijini Dar es Salaam, ambapo kongamano la dua likiwa limeandaliwa na taasisi ya Albayan Dua Center kutokea pale Magomeni Kondoa jijini Dar es Salaam, likiwakusanya waumini kutoka maeneo tofauti tofauti sanjari na wahadhiri kutoka maeneo kadha wa kadha ndani na nje ya jiji letu la Dar es Salaam. Pembeni yangu ni mmoja wa wahadhiri ambaye yeye bahati nzuri hakuwa Muislamu, ni Godfrey Kimaro. Huyu ni mmoja wa wahadhiri nguli kwa sasa, lakini cha kufurahisha hakuwa Muislamu na sasa ni Muislamu. Cha kushangaza zaidi, ndani ya miaka 5 toka tu aliposlimu ameweza kuhifadhi juzuu 30 ama msahafu mzima. Kwanza Bwana Godfrey Kimaro, niseme salamu alaikum kwako.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji anataka kujua kweli hili jina Godfrey Kimaro ni wewe?
Ndio mimi kabisa, Mussa Kimaro ndio mimi kabisa.
Sasa hivi nimezungumza hapa kwamba ndani ya miaka 5 uliweza kuhifadhi juzuu nzima. Labda kwa ufupi tu historia yako ndogo tu, halafu tufike hapa.
Kwa ufupi kwamba nilizaliwa katika Ukristo na nimesilimu, na baada ya kujua haki ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndipo nilipochukua maamuzi ya kuweza kuingia katika Uislamu kwa kuusoma dini ya Kiislamu.
Sallallahu alaihi.
Uisome utaijua dini ya Kiislamu ni nini, na utajua Allah ni nani na Bwana Mtume Muhammad ni alitumwa kwa makusudio ya viumbe gani katika dunia.
Vipi imekuchukua muda mfupi sana kuweza kumeza juzuu 30?
Imenichukua muda mfupi kabisa kuimeza juzuu 30 kwa sababu Allah anasema man yahdillaha fala mudilla la, and the one who Allah guide him no one can astray him. Yoyote ambaye Mungu atakayemwongoza hakuna kumpoteza, na kama Allah atataka kitu basi kwake ni sahirul hisab, ni wepesi zaidi katika kuhesabu kwake Allah subhanahu wa ta'ala.
Na tunaona kwa sasa umekuwa mstari wa mbele sana kuungana na wahadhiri kuja kwenye dua na makongamano tofauti tofauti ya Kiislamu. Nini wito wako kwa jamii ya Kiislamu, wafate ama wakifanye?
Kitu wanachotakiwa Waislamu kwanza ni ku return back to Allah subhanahu wa ta'ala, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Makosa yote na kufeli kote kwa Waislamu ni kwa sababu ya kuipa dunia, kuipenda dunia na kuacha makusudio yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwaleta na akausudia watu kuyafanya hapa katika dunia. Kwa mfano Allah anasema katika Qur'ani sura 20 aya 132, anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatina fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Whoever turn away from our reminder, to him will be the life of hardship, and I will raise him in the day of resurrection blind. Allah anasema yoyote atakayejipa mgongo na maneno yangu na mawaidha yangu na taratibu yangu na Qur'ani yangu ambayo niloleta, nitamfanya maisha ya dhiki katika dunia. Muislamu huna sababu ya kulalamika ugumu wa maisha. Wewe ni umekwenda kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rejea back to Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaona manufaa na makusudio yote. Lakini kama hutorudi kwa Allah, Allah anasema wa nahshuruhu yawma alqiyamati ama, I will raise him the day of resurrection blind, nitamfufua siku ya kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Wakati watu wana macho, wewe unafufuliwa hali ya kuwa ni kipofu. Ni jambo baya sana na ni jambo ambalo Waislamu mpaka sasa hivi, ndio maana wakati na kila wakati najaribu kuambia Waislamu, you have to wake up. There is no choice. Unatakiwa uamke Muislamu, huu sio wakati wa kulala. Jaribu kuirudi katika sheria ya dini yako na usome dini yako, utaona mafanikio. Huwezi kujua thamani ya Uislamu mpaka utakapokufa katika kaburi. Mshairi mmoja anasema man kana fi ni'matin wa lam yashkur sayakhruju minha duna an yashura. Yoyote atakayekuwa katika neema kisha asitumie ile neema, basi ile neema itamuondoka katika hali asiyoitegemea.
Sheikh Kimaro, labda kwa kumalizia, tumeona mara nyingi unapopewa nafasi ya kuzungumza mbele ya wahadhiri, mbele ya umma wa Kiislamu wakiwa wanakuangalia, unatoa aya, hadithi na mambo kadha wa kadha kuwahusia Waislamu, lakini mwisho unamaliza kwa hisia kubwa sana mpaka chozi linakutoka. Hii ni ishara gani kwa jamii ya Kiislamu?
Naumia sana, naumia kwa sababu Waislamu bado hawajajua thamani ya dini yao. Wallahi natamani Waislamu mjue kile mimi ninachokijua. Uislamu ni neema. Uislamu ndo maisha. Uislamu ndo mfumo wa mwanadamu katika dunia. Wachilia mbali na tabia ambazo baadhi ya watu walizokuwa nazo. Wewe kama utafata Uislamu na utasoma Uislamu, utajua thamani ya Uislamu. Wallahi naumia sana ndugu zangu Waislamu, lau kama mngejua thamani ya kitu mlichonacho msingeweza kuikichezea, kwa sababu ni thamani kubwa sana na ndo maisha na mfumo Allah aliowajalia katika dunia hii.
Niseme pole sana. Neno lako la mwisho kwa Waislamu, malizia.
Neno langu la mwisho kwa Waislamu na wasie na waasa wampende Allah Subhanahu wa Ta'ala na waipe mgongo dunia. Ukiipa dunia mgongo, Allah anakujalia wepesi wa maisha katika dunia. Hutokaa katika sehemu yoyote isipokuwa ni kwa kumshukuru na kumshukuru na kumkumbuka Allah. Mmoja katika wanachuoni Dr. Swale Ngoi kutoka Kempadon anasema kulla shay'in fil kaun yusabbihu Allah, shukru Allah. Kila kilichoko katika dunia hii kinamsabihi Mwenyezi Mungu na kitamshukuru. Usiposhukuru katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kufanya dhikri ya Allah kama hapa tunavyofanya, uwanja mzima huu wa Sabasaba wamejaa ulama na wamejaa watu mbalimbali kutokana na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mwanachuoni mmoja anasema dhikruka qutul qulub wa qur'atul uyun wa sururan nufus wa ruhul haya wa hayatur ruh tabarakalladhi min khashyati tatajafa madajil junub wa birajai rahmati tatanaffas an-nufus sahifina alqulub. Allah ndio kutajwa kwa Allah ndio chakula sisi cha nafsi zetu na ndio utulivu wa moyo wetu. Sisi hatuwezi kutulia katika dunia hii na abadan bila kumtaja, to remember in Allah. When you remember Allah, also Allah Subhanahu wa Ta'ala remember you.
Mtazamaji wangu ambao unafuatilia mitandao hii ya kijamii, hapa tukikutana mitandao kadha wa kadha kukujuza wewe mambo kadha wa kadha yanayohusu dini ya Kiislamu. Na leo tuko viwanja vya Mwalimu Nyerere vikijulikana kama maonyesho ya Mwalimu Nyerere hapa PTA, kihusisha kongamano kubwa kabisa la dua kuandaliwa na taasisi ya Albayan Dua Center. Huyu ni Sheikh Mussa Kimaro ambaye hakuwa Muislamu, lakini mara tu baada ya kusilimu ndani ya miaka 5 aliweza kuhifadhi msahafu mzima. Kheri na mashallah, niseme kwako Sheikh Kimaro, asante kwa ushirikiano.
Alhamdulillah.
Wabillahi taufik.